Shukran sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Kama ni moja kati ya watu ambao huwa wanafuatilia mitandao ya kijamii, basi ulikutana na taarifa kutoka katika peji ya klabu ya Simba kubwa wakisema kwamba itakapofika saa 10 kutakuwa na taarifa muhimu ambayo wanasimba wote wanatakiwa kupaswa kuifahamu, ambayo hiyo taarifa itakuwa katika app ya Simba. Sasa kwa taarifa zaidi ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba umeweza kufikia makubaliano ya kumuuza kiungo mshambuliaji Rally Bwalya kwa timu ambayo wamesema kwamba hawataiweka wazi kwa sasa kutokana na matakwa ya kimkataba. Bwalya atacheza mchezo wake wa mwisho Jumapili hii dhidi ya KMC na baada ya hapo ataruhusiwa kuondoka kwenda kujiunga na timu yake mpya ambayo inatarajiwa kuanza maandalizi ya msimu, yani pre-season, hivi karibuni. Kwa heshima ya mchezaji ambaye amedumu nasi kwa misimu miwili, tutautumia mchezo wa Jumapili dhidi ya KMC utakaofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa kumwaga rasmi nyota huyo raia wa Zambia. Lakini hawakuishia hapo. Klabu ya Simba kupitia Simba App wakaendelea kwamba Bwalya alijiunga na klabu ya Simba Agosti 2020 kutoka Power Dynamos ya Zambia kwa mkataba wa miaka 3 ambayo mpaka anaenda kujiunga na timu mpya alikuwa amebakisha kandarasi ya mwaka mmoja. Kwa misimu miwili aliyodumu nasi, Bwalya amesaidia Simba kushinda mataji matatu ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Azam Sports, Kombe la Mapinduzi pamoja na Ngao ya Jamii. Bwalya pia ameisaidia klabu ya Simba kufika robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu 2020-21, bila kusahau kombe la shirikisho barani Afrika kwenye msimu wa 2021-22. Uongozi wa klabu ya Simba unamtakia heri Rally Bwalya katika maisha yake mapya ya soka katika timu mpya. Kama ambavyo umesikia, hiyo ni taarifa kutoka klabu ya Simba, lakini pia ikumbukwe tu kwamba taarifa za ndani ni kwamba zinasema kiungo huyo wa klabu ya Simba Rally Bwalya ameshamwaga wino wa kujiunga na klabu ya Amazulu ambayo inashiriki ligi kuu ya Afrika Kusini, lakini uongozi wa klabu ya Simba kama ambavyo wamesema kutokana na mkataba wake ni kwamba klabu hiyo haiwezi kusema ni timu gani ambayo wanaenda kumsajili au kuwa na Rally Bwalya. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini kutokana na taarifa hii ambayo tumeitoa hivi sasa kutoka klabu ya Simba, maoni yako ni yapi? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.